Msemaji wa serikali Gerson Msigwa Februari 12, 2023 amezungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza na kueleza miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita katika mkoa huo, ambapo serikali inatambua kuwa mkoa wa Mwanza ni eneo la kimkakati. Hivyo serikali katika bajeti ya mwaka 2022-2023 imetenga kiasi cha bilioni 470.4 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo mkoani Mwanza. Katika mahojiano na waandishi wa habari, Gerson Msigwa amepata pia fursa ya kuongea na Rais Samia Suluhu Hassan kwa njia ya simu na kuwapongeza kwa kazi nzuri wanaoifanya kwa kushirikiana na serikali yake. Kwa upande wa sekta ya mawasiliano, amesema Watanzania wote watanufaika na mfumo wa kidijitali kwani shughuli nyingi za uzalishaji zinaendeshwa kwa mfumo huo. Hivyo sekta ya habari na mawasiliano ikiwa chini ya Waziri Nape Nnauye imewataka Watanzania wote kuhakiki laini zao ili kupunguza uhalifu wa mitandaoni.
Kwa upendo kabisa naomba mpokee salamu kutoka kwa waziri wetu wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, anawasalimu sana. Lakini pia pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa upendo mkubwa ameamua azungumze na wananchi wa Mwanza na nyewe waandishi wa habari katika mkutano wangu leo kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama Mheshimiwa Rais, karibu, nipo kwenye mkutano.
Habari za Mwanza?
Salama kabisa, karibu Mheshimiwa Rais.
Asante, asante. Waandishi wa habari Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, hongereni sana, hongereni kwa kazi. Nimekuwa nikifuatilia vikao vya Msigwa vingi na nimeona kazi anazofanya. Leo kaniambia yuko Mwanza, nikaona niwasalimie. Lakini pia msiache kumuuliza maswali ya yanayotokea serikalini, yatakayomshinda basi nikija Mwanza nitakuja kuyajibu mwenyewe, au waziri mkuu nitampatia yajibu. Lakini mimi niwashukuru kwa kazi nzuri sana mnayoifanya ndani ya nchi, na niwaombe muendelee hivyo. Tanzania ni nchi yetu, itajengwa na rais, viongozi, waandishi wa habari, wakulima na kada zote. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, niwatakie kikao chema, niwaombe ulizeni maswali, tafuteni majibu, mkisha wajulisheni wananchi yale ambayo mtakuwa mnaambiwa hapo. Mmenielewa ndugu zangu?
No.
Haya, nawatakia kazi njema, asanteni sana.
Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba sasa niendelee na mkutano wangu baada ya kupata heshima hii ya salamu za Mheshimiwa Rais. Tukianza hapa Mwanza, serikali ya awamu ya sita inaendelea kutekeleza majukumu yake mbalimbali ya kutoa huduma katika mkoa wa Mwanza, kutoa huduma za utawala, kutoa huduma za maendeleo. Na katika mkoa huu wa Mwanza katika mwaka huu 2022 2023, serikali kwa kutambua kuwa mkoa huu ni moja kati ya mikoa yenye idadi kubwa ya watu, imeleta fedha za kutosha. Manake Mwanza kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka jana ina idadi ya watu 3,699,872. Sasa hii ni idadi kubwa, inatanguliwa tu na Dar es Salaam ambalo ni jiji la kibiashara lenye watu 5,383,728. Kwa hiyo Mwanza ni eneo la kimkakati na serikali inaiangalia Mwanza kama eneo la kimkakati. Na kutokana na hilo, katika bajeti ya mwaka 2022 2023 serikali imeleta fedha nyingi katika mkoa wa Mwanza. Serikali imeleta hapa shilingi bilioni 470.4. Hizi fedha zinakwenda kutekeleza miradi ya maendeleo, lakini pia zinakwenda kugharimia huduma za utawala katika mkoa wa Mwanza. Kati ya hizi fedha shilingi bilioni 131.4 zimeelekezwa kwenye miradi ya maendeleo. Hapa tunajenga zahanati, tunajenga shule, madarasa, nyumba za walimu, barabara, miradi ya maji na mingine mingi, kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi wa mkoa huu wa Mwanza yanakwenda vizuri. Na kati ya fedha hizi mpaka Disemba mwaka jana tayari tulishaleta asilimia 46 ya fedha hizi, lakini pia kwa upande wa fedha za matumizi mengine tulishaleta asilimia 37, na fedha hizi zimeendelea kuja kwa mwezi Januari na mwezi huu Februari zinaendelea kuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli za maendeleo katika mkoa wa Mwanza zinakwenda vizuri. Na serikali kupitia halmashauri zake inaendelea kutenga maeneo mengi zaidi ili vijana waingie kwenye kilimo. Nataka kuambia ndugu zangu, tunakokwenda maisha ya vijana yanakwenda kuhamia shambani, kwa sababu fursa nyingi za vijana zitakuwa shambani badala ya kuwa maeneo ya mijini ambako kwa kweli wanapata changamoto kubwa na inawawia vigumu kushiriki katika kilimo. Ndugu zangu, hayo ni ya sekta ya kilimo.
Kwenye sekta ya mawasiliano hali kadhalika, kwa sababu tunatambua kwamba serikali yetu imeamua kunufaika na uchumi wa kidijitali ambao unaendelea dunia nzima, si ndio hivyo? Kwa hivyo kupitia wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tunayo miradi mingi ambayo tunaifanya ya kuhakikisha uchumi huu wa kidijitali unakuwa sehemu ya manufaa ambayo Watanzania wanayapata. Moja kati ya mambo makubwa tunayafanya ni kuendelea kusambaza mkongo wa taifa ili huduma za internet na data, yani data kwa maana ya internet na upigaji wa simu ziweze kwenda maeneo yote yote nchini Tanzania. Tunafanya kazi hii kwa nguvu kubwa, lakini kupitia wizara yetu chini ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye tunaendelea kutekeleza mradi wa Tanzania ya kidijitali. Mradi wa Tanzania ya kidijitali ni kuhakikisha sasa Watanzania na wao wananufaika na fursa mbalimbali za kidijitali ambazo zinapatikana katika maeneo mbalimbali duniani, waweze kuunganishwa. Ukiingia kwenye mtandao uweze kuuza bidhaa zako, uweze kutafuta bidhaa kutoka maeneo mbalimbali, uweze kuzipata. Lakini leo nimeona nizungumzie eneo hili kwa sababu katikati ya haya mambo najua na wajanja nao wanakuja. Tumeanza kupata changamoto kubwa ya wahalifu wa mtandao. Wahalifu wa mtandao wanatumia namba za simu, wanawaibia Watanzania, wanawatapeli Watanzania. Sasa serikali kupitia wizara hii, kupitia TCRA, tumeamua kuchukua hatua madhubuti za kuhakikisha tunakabiliana na tatizo hili. Wapo ambao tunawakamata wengi. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania, huwezi ukafanya utapeli kupitia mtandao ukabaki salama. Lakini tunataka tupate suluhisho la kubwa zaidi, la kudumu zaidi. Moja kati ya mambo tunataka kuyafanya kwanza ni kuhakiki laini zetu za simu. Kuhakiki laini zetu za simu ili wale ambao wana laini za simu wanazozitumia kitapeli tuweze kuwachukulia hatua, tuzifunge hizo laini. Na mmemwona Mheshimiwa Waziri Nape ametangaza hivi karibuni kwamba tarehe 13, yani kesho, ndio itakuwa mwisho wa kuhakiki laini zetu. Kwa kila mmoja ahakikishe anahakiki laini yake. Tunaendelea kujenga hospitali zetu za kanda, tunaendelea kuboresha vifaa tiba, tunaweka vya kisasa kwa sababu serikali imeamua katika awamu hii hospitali zetu za kanda ziwe na matibabu ya kibingwa. Na tayari madaktari bingwa tumeanza kuwapeleka mpaka kwenye ngazi za hospitali za mkoa. Lengo letu ni kwamba Watanzania popote walipo waweze kupata matibabu ya uhakika. Na kwa kweli tangu tumeanza mkakati huu ambao serikali ya awamu ya sita inausimamia kwa karibu sana, tumepunguza idadi kubwa ya Watanzania ambao wanakwenda kutibiwa nje ya nchi ama wanahitaji kwenda kutibiwa nje ya nchi. Leo hii huduma za upasuaji za moyo unaweza kufanyiwa hapa hapa Tanzania. Huduma za upasuaji wa ubongo unafanyiwa hapa hapa Tanzania. Hapa hapa Tanzania tunapandikiza figo na mengine mengi yanafanyika. Sasa serikali ambacho inakifanya sasa hivi, tupo katika upembuzi yakinifu, tunaziangalia barabara mbili kubwa. Kwanza ya kutoka Mwanza kwenda Shinyanga, lakini ya kutoka Mwanza kwenda Musoma. Tunafanya upembuzi yakinifu, tukikamilisha tutakwenda kutekeleza mradi wa upanuzi wa barabara hii ili tuweke njia nne, njia za kwenda mbili, njia za kurudi mbili, kwa jumla nne kwa barabara zote. Serikali katika mkoa huu wa Mwanza ilishatenga maeneo kwa ajili ya kuwapeleka wamachinga ili tuondoe ile changamoto tuliyokuwa nayo nchi nzima ya wamachinga kujaa maeneo ya katikati ya mji na kusababisha wakati mwingine hata huduma zingine kusimama.